Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku leo nimekuletea habari nyingine tena ambayo inazidi trend katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Hii ni kuhusiana na tukio ambalo lilifanywa na afande askari wa jeshi la polisi huko Zanzibar Kisiwani. Ni mambo ambayo yametrend sana kutokana na tukio la ajabu ambalo lilifanya watu wengi walinungunika kutokana na kitendo hiki. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Mimi kama mwanahabari wako naitwa Mr. Mzawa, nilikuahidi kwamba nitazidi kufuatilia kipi ambacho kitakachokuwa kinaendelea katika tukio hili. Tulisikia hivi karibuni kwamba afande amejinyonga kutokana na fedhea ambayo ilimkuta, lakini je, lina ukweli ndani yake? Nilikuahidi tutafuatilia. Sasa nimejaribu kuongea na mmoja kati ya ndugu zake ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi na afande yuko wapi na nini ambacho kinaendelea. Mpaka sasa nitakupa mazungumzo ambayo niliyafanya kwa simu, japo niliongea naye kwenye simu kutaka kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Naomba usikilize hii simu, baadaye nitakurudia. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, naomba nikualike uweze kusubscribe kwa sababu bado tunazidi kufuatilia vitu kiundani zaidi ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Naomba nikuache na sound hii hapo uweze kusikiliza ni kipi ambacho kilitokea. Asante.
Halo.
Hello, bana, mambo vipi?
Naam.
Naitwa Mr. Mzawa kutoka Mzawa Media. Tumeshafuatilia kwa undani zaidi tukagundua wewe ni mmoja kati ya ndugu wa afande aliyepatwa na matatizo hivi karibuni, right?
Kwani wewe unachokitaka hasa ni nini?
Ya, samani, naomba univumilie kidogo, nitakuwa na machache ambayo nitataka kuongea na wewe.
Unajua mimi nimeshoka.
Sawa, najua, samahani, kuna vitu tu vichache ambavyo nataka kuzungumza na wewe kwa kina. Nitataka kujua tu ni kipi ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu tunajua yule ni ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo ni lazima tuongee na watu wa karibu na ndugu zake ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Tukikumbuka hivi karibuni tumesikia maneno kwamba afande huyu amejiua kutokana na fedheha ambayo ilimkuta. Sasa ni baadhi ya vitu tu ambavyo nataka naomba nisikilize tafadhali.
Mimi mpaka sasa sina cha kuzungumza.
Ni vitu tu ambavyo nataka nijue ili tuweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kwa ndugu yetu. Kwanza na kuomba tafadhali, naomba uweze kunipa tu machache ambayo mpaka sasa baada ya tukio kujitokeza kwamba ni kipi ambacho kiliendelea hapo mbele, kabla hatujataka kujua sana kilichotokea huko nyuma, yaani kitu ambacho kiliendelea hapo mbele.
Mimi mpaka sasa sina cha kuzungumza kuhusiana na hilo tukio, kwa sababu kilichomkuta tunajua, kila mtu anajua, Watanzania pia wanajua kilichomkuta. Sasa waandishi wa habari kupigiana simu, kuanza kusumbuana, nimeshachoka hizo taarifa mpaka sasa hivi, na sijui.
Ilitokea, ilizuka kwenye mitandao ya kijamii, watu walianza kuposti kwenye Twitter pamoja na YouTube na Instagram kwamba wanasema afande amejinyonga. Sasa ndo tunataka tujue ukweli kuhusiana na hili tukio.
Ndio maana nikasema kwamba hizo taarifa mimi sijui. Swala la kusema kwamba amejinyonga na nini, mimi nachokijua ni kwamba alichukuliwa na jeshi la polisi baada ya hilo tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kuzidi kufuatilia zaidi kiundani, hasa hasa walitaka kujua yule ambaye alikuwa naye yule.
Kwa hiyo ameshashikiliwa na jeshi la polisi, wameshampeleka mahabusu au
Ndio, ili kumjua mtu ambaye alikuwa naye, baadaye na yeye wampate kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilifanyika.
Sawa, kulikuwa na mtu kweli, kwa sababu kwenye ile picha tulijaribu kuifuatilia kwa undani zaidi, hatukuona, tuliona yeye ndo alionekana kwenye ile picha, lakini kuna mtu ambaye alikuwa haonekani, yule mwenzi wake, kumjua.
Kwa hiyo ila naomba waandishi wa habari tusisumbuane sana, kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya, lakini sasa chachoka, yani kila mtu anapiga simu anataka kujua taarifa ambazo zinaendelea.
Sawa, anyway,
Sasa sijui, kwa naomba tu niwaombe tusisumbuane sana, tufanye vitu tu vingine.
pole sana.
Hilo limeshapita, litaisha kwa namna nyingine, hatujui.
Pole sana kwa matatizo. Najua umeongea sana kwa sababu nyie ni ndugu. Kila mtu ambaye atataka kujua taarifa zozote kuhusiana na hilo tukio lazima wafuate ndugu kama nyie ili muweze kumpa taarifa kamili. Kwa hiyo sisi kwa vile ni waandishi wa habari pia tunataka tujue mwenzetu anaendeleaje ili pia umma nao uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, sababu ni Mtanzania mwenzetu. Asante na kushukuru pia kwa muda wako.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana. Naomba nikutakie usiku mwema.